Dunia saa muko nalia, muko na matatizo, Another World inabacheka sana, kwa sababu hiyo matatizo, hiyo vita, hizo njala, nyinyi ndio munaitika mupate zile matatizo yote, nyinyi ndio munaviruhusu. Lakini sisi tunakuja kuwafundisha gisi hivi vyote mutaviondoa kwa akili yenu. Tuliwahi kutananisha dunia kimawazo ili tuitie mu matendo sisi wote tulio ndani ya dunia. Tutaungana ye, tutakuwa tuko namna gani ili tuweze unganisha dunia, tuweze kutoa hizo shida zilizo ndani ya dunia. Wandugu wapenzi, leta kila mtu anayenisikiliza hapa kwa hii Another World, mimi namujulisha kwamba hii dunia inaweza toka njala, matatizo kuhusu sisi watu. Mimi kufikiria gisi tutakutananisha hiyo dunia viko ngumu kwa kila mtu, kwa sababu sisi wote tunapambana. Tuliwahi zoea dunia vita ya shida, kujikusanyia kwa vitu, Ili uonekane mu wengine unawashindia vitu. Hiyo ndio pambano tuko ndani kwa kisasa, lakini sisi tunawaletea maono, ufahamu, ili muweze ikala vizuri ndani ya dunia. Kila kitu bure, mutaishi saa mutanigundua, mutaelewa gisi hiyo dunia inaweza toka ndani shida na matatizo kuhusu sisi watu. Wewe unanisikiliza saa unaitika ukue na kwako, ukuwe na nyumba yako, wenjo unajengea vita, chuki, ugomvi. Koma umezaliwa na huna kitu, umeshituka umekuwa na vitu nyingi, umevitosha mu wengine, maki akili yako inakuya ni wezi mu wengine. Watu ninasema ni wa mzuri sana, kwa sababu mutu kama unamupea vitu ya bure na ataipana kwa bure. Mujifunze na munielewe gisi mutabadilisha dunia ili itoke ndani shida na matatizo. Maki kila kitu ni bure. Ile neno ndairudilia mara mingi: nyumba bure, kusoma bure, kutunziwa bure, kujenga bure. Make kila kitu itakuwa bure, itakuwa kwa umoja. Mwa hiyo dunia ya bure kutakuwa na licho yenye itaongoza dunia. Make na licho ya kuongoza dunia itapatikana mule mule, kila kitu itapatikana mule. Me kuambia sasa hivi juu mufikie kule muone ile licho ya kuchunga dunia, itakuwa nguvu kwenu. Ya muhimu ni kunielewa nyinyi munanyanguka mu byenye muko ndani bila sababu, kuachilia vita bila sababu, kuachilia makazi zako bila sababu. Mutakijua utatwala kwake manguo na ataenda mugari ya bure, atakula bure kule na anatumika bure. Mutu ni wa mzuri sana, me anachafuka kuhusu dunia inajengewa. Mutu angekuwa na roho ya wema na sio wema, angekuwa ni Mungu mwenyewe ndani ya dunia. Me huo Mungu mnamujenga mwenyewe kwa kupambana. Wandugu wapenzi, mie hapa ku Another World ndasema kwenye mutaonaka vyenye muko ndani hamujue viko kwa nini, kwa sababu maka utakuwa unaenda juu ya kunielewa sana, utaonaka hujue na kwenye uko juu ya kunifuatilia. Muwenye tunaanzana kubadilisho ya dunia, na baremercie muko banguvu banguvu sana. Muko baelewa. Ukielewa utumie mwenzako. Mimi sikwambie oh, partage fa hivi fa hivi, hapana. We ukisikia mko kitu chenye kinaweza saidia watu wote mudunia, na njo vile ni vita ingine, weye utumie na mwenzako aelewe kwamba sisi tuliwahi potea, tuliwahi jipoteza.
Mu dunia nzima mnasema muna watu wana akili, muliwahi kosa mutu mwenye na akili ya kujenga dunia? Mtu anakuakiana vya akili wazo munaikosa, munajenga dunia umoja munaikosa. Muwaze objectif ni dunia kutoka mo shida zote, munajua njala, ugomvi, umaskini, vile vyote vitatoka kuhusu sisi watu, na dunia tutaijenga mzuri sana. Watu wa kulia, watu wa kuhangaika watakuwa tena. Na washukuru wasikilivu mwema, muendelee nifuata ili tuelewane gisi tunaweza ondoa shida zilizo ndani ya dunia. Tuliwahi jua kwamba vita haiwezi leta amani, hizo haiwezi leta amani, kila kitu tunayofanya kiwezi leta amani. Hiyo amani itapatikana tukiungana sisi wote, tukitoa hizo shida zilizo ndani ya dunia. Bye bye.